J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time katika Sport Info leo ikiwa ni Novemba 25, 2023. Kabla ya yote, subscribe kwa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Kwenye Sport Info tunakuletea taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii kuhusu soka, lakini pia updates mbalimbali. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Sasa today kwenye Sport Info ni kuhusu kile ambacho amekiandika Jemedari Saidi kuhusu uzi mpya wa Simba kimataifa unaotumika kwenye klabu bingwa 2023-24 ambao umeanza kutumika siku ya jana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Novemba 24 dhidi ya ASEC Mimosas. Jemedari siku zivi za nyuma aliandika vitu vingi sana kuhusu mdhamini uzi wa Simba ambao umekuwa umetoka na ukatangazwa, kila mmoja akitoa maoni yake. Mdhamini akiwa ni Mo Extra ambaye yupo katika jezi za Simba kama mdhamini, lakini tutambua katika uzi ambao unavaliwa hapa mashindano ya ndani na before alikuwa mdhamini ni Mbet ambaye ni kampuni ya kubashiri, lakini Mo Extra ameingia kutokana na kule kimataifa. Kama kuna kampuni ambayo inafanya shughuli sawa na mdhamini wako mkuu kwenye klabu, basi huwa api kwenye jezi. Tunaona kule kwenye CAF kuna 1xBet, kwa hiyo kampuni yoyote ya kubashiri haiwezi kuhusika. Ndio maana upande wa Dar es Salaam Young Africans kampuni ya kubashiri ambaye ni mdhamini mkuu hayupo, na upande wa Simba Sports Club akiwa hayupo. Sasa kulikuwa na mashaka kidogo kwa Jemedari Saidi kile ambacho amekiona, logo mbili za Mo Extra zikiwepo, ndogo na kubwa, lakini pia logo ya Mo Foundation ambayo iko mgongoni kwa chini, akiweza kuingia mashaka kama zingekubaliwa CAF. Tukijikumbusha katika hilo kitu ambacho alikuwa amekiandika, labda nikusomee hapa kabla kwenda kwenye story ya leo. Anasema baada ya Simba kuzindua jezi zake kwa ajili ya mashindano ya CAF Champions, maoni mengi yametolewa ikiwa ni pamoja na matumizi ya logo mbili za mdhamini kwa wakati mmoja. Nimejaribu kupitia taratibu za CAF kwenye mashindano yake, napata wasiwasi kama hii nembo iliyojirudia ya Mo Extra itapitishwa na kuvaliwa kwenye mashindano yake. Pia Mo Foundation ambayo imefutiwa usajili na serikali inapaswa kuwa na maelezo makini sana kuitetea kuwepo kwenye jezi ya mashindano, kwa kuwa mambo mengine ya taasisi kama haitambuliki na serikali ya nchi husika inakuwa sio sawa. Pia Simba pamoja na uzoefu mkubwa na weledi wasikubali kuingia katika mitego kama hii. Mdhamini ambaye analazimisha kuwepo kila eneo, nadhani inanyima fursa Simba kuongeza wigo wa mapato na kujitangaza. Wakati mwingine watu wa ofisi za wadhamini wanalazimisha vitu ambavyo vinakiuka taratibu za kimichezo na mamlaka zake za uendeshaji. Wacha tusubiri tuone Bin Kazumari. Sasa akiwa anataka kusubiri wacha tuone Bin Kazumari, leo mapema sana akaja na jibu la kile ambacho amekiona, tukiachana na mchezo wa jana ambao alikuwa ameuzungumzia. Sasa tukiachana na mchezo wa jana ambao alikuwa ameuzungumzia ni jezi. Tunaona jezi ya Simba ambayo ina Mo Extra mbili. Jana Simba amevaa jezi ambayo upande wao wa kulia kulikuwa na jezi ndogo ya Mo Extra, upande wa kushoto tunatambua kuna kuwaga na lebo ya klabu husika, lakini upande ule wa kulia hakuna tena ile logo ndogo. Kama ukitazama vizuri hata kwenye picha hapo ambayo inaonekana ya Kibu Dennis ambaye alikuwa ameiposti Jemedari Saidi, lakini Mo Extra logo kubwa ikiwepo. Lakini kwa upande wa nyuma ile Mo Foundation ambayo alikuwa na wasiwasi nayo pia inaonekana haipo, ikiwa kama imezibwa hivi, ile logo yake haionekani. Na maana kile ambacho alikuwa na mashaka nacho ndicho kitu ambacho kimetokea. Na hapo kama unavyoona hizo jezi ambazo ndio Jemedari alikuwa ameposti, jezi ya Chama kwa nyuma, lakini jezi ya Moses Phiri kwa nyuma. Akaandika kwamba CAF ilielekeza Simba kuondoa neno Mo Foundation kwenye jezi za Champions League ambalo lilikuwa linasomeka nyuma ya jezi. Zaidi ilitaka kutumia nembo moja tu ya Mo Extra na sio mbili kama ambavyo ilikuwa zinaonekana kwenye jezi zao mara baada ya kutambulishwa. Simba na vilabu vingine pamoja na wadhamini wao wanapaswa kupata fundisho juu ya jambo hili, kwa kuwa hili si jambo la wewe na klabu au mdhamini unataka nini, ni taratibu zinatakaje tu. Bin Kazumari alilisema jambo hili siku moja kabla ya mechi na hatimaye ametimia. Bin Kazumari, the voice of the voiceless. Yani akiona kwamba kitu ambacho amekisema kina ukweli ndani yake Na kimetimia kwa 100% na yale mashaka yake ambayo alikuwa ameyaweka, na tukiona mashabiki wake wakiwa wameweza kumpongeza sana kwa kile ambacho alikuwa amekiongea na kimeenda kutokea, akionekana kwamba yeye ni makini na ana ufahamu wa mambo mengi sana kuhusu mambo mbalimbali ya soka, sheria na kanuni zake. Una kipi cha kumwambia Bin Kazumari kwenye hiki ambacho yeye amekizungumzia? Na wewe unampa pongezi, lakini pia una kipi cha kuwaambia Simba Sports Club na vilabu vingine ambavyo kuhusu udhamini kwenye mashindano makubwa kama haya? Maoni yako ni ya msingi sana, lakini niachie hapo chini, itakuwa vizuri sana. Subscribe ili uwe namba moja kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambazo saluni bomba kabisa level ya international zinazotangaza huduma bei nafuu kabisa hivi sasa. Lakini ofa kubwa leo hii tuwape wakina dada ambao wanapenda kupendeza. Weekend hii fika katika saluni yetu ambayo inapatikana Mikwambe pale Maliasili Kigamboni, ukapendeze kwa bei nafuu kabisa. Ukifika pale usiogope vioo, wewe fika, ingia, fanya huduma zako kwa bei nafuu kabisa, kwa sababu leo hii hakuna sehemu yoyote ambapo unaweza kupata saluni yenye quality nzuri kama hii, mandhari nzuri kama hii kwa bei nafuu. Nenda pale J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike ambayo inapatikana Mikwambe. Kuosha nywele na kuseti ni shilingi 2000 za Kitanzania. Tunafanya makeup kwa shilingi 5000 za Kitanzania, simple makeup, lakini pia tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Mbali na hapo, saluni na wahudumu ambao wana uzoefu na masuala ya urembo na pia wanazingatia uweledi katika taaluma zao ambazo wanazo za urembo, na pia unaweza kuwafuatilia kupitia social networks Instagram ili kuweza kujionea ubora wa kazi na wateja wanavyopendeza kupitia @officialjrmtita_unisex. Inakuwa ni vizuri sana. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze, na fahari yetu ni kumuona mteja wetu akiwa amependeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.